Katika kapo za mastaa ambazo zinakimbiza sasa hivi mitandaoni na Tanzania kwa ujumla ni hii kapo ya kwake Harmonize pamoja na mwanadada ama mrimbwende Poshy Queen all the way from Konde Music Worldwide. Sasa mapenzi ya Harmonize bwana Poshy Queen yamekuwa ni makubwa sana kiasi kwamba mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa macho na kuwa tune kuwafuatilia sana kwenye mitandao yao. Sasa Harmonize alionekana kutumia gharama kubwa sana mawiki ya mwanzo alipokuwa akimfurahisha mpenzi wake Poshy Queen kwa kumpeleka visiwa vya Zanzibar kwenda kuenjoy na kupata wasa wa kurefresh katika aina moja ama namna nyingine, sababu Harmonize bwana tunamjua kwenye masuala mazima ya matumizi na kuponda pesa huaga hayupo kinyonge bwana. Harmonize ukiweka top wasanii watatu hapa Bongo ambao wanatumia pesa kwenye bata kweli kweli na kuspendi na watoto zao pamoja na wapenzi wao, basi ni Harmonize, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akiwachukua watoto wake Zuu pamoja na mtoto wa Poshy Queen kwenda kuenjoy nao, kuwafanyia shopping na mambo bra bra kama hizo hapo. Sasa pia kwa upande wa Poshy mwenyewe amekuwa ni shuhuda mara kadhaa akiposti kwenye IG yake na kumtag Harmonize kumpa maua yake na sifa tele kutokana na yale ambayo amekuwa akimfanyia, licha ya kuwa mahusiano yao yana muda tu mfupi, bado hayajafikia muda mrefu sana, lakini inaonekana bwana Harmonize amekuwa akimfanyia vitu ambavyo huenda Poshy Queen kwake ni surprise kubwa na vinamshangaza sana, kwa sababu Harmonize huaga havungi. Nikikurudisha nyuma kipindi kilichopita, back in the days, I mean way back, Harmonize alikuwa akidate na Kajala ambaye pia aliweza kumnunulia bwana magari ya gharama yale aina ya Range Rover, lakini mwisho wa siku mambo yaliishia shimoni. Sasa hii nayo nakupa leo ni kubwa, ikimhusu huyu huyu Poshy Queen na Harmonize. Inasemekana bwana Harmonize kwa upande mwingine kuna binti mmoja wa Kiitaliano ambaye ana date naye kwa siri sana. Sasa Poshy Queen imesemekana ameweza kufumania baadhi ya mawasiliano yao ikiwepo calls zao zilizokuwa akipigana kipindi Poshy Queen hayupo. Hata hivyo hata chatting zao WhatsApp ambazo Harmonize huwa anachati na huyo msichana. Sasa Poshy Queen amesema watu wakae tayari, muda wowote ule anafanya uchunguzi wake, akishagundua kwamba ni kweli Harmonize anajaribu kumcheat, basi huo ndio utakuwa mwisho wa mapenzi yao yeye pamoja na Harmonize. Sasa wanafikiri kipi kitakachojiri? Na je, ikiwa ni kweli Poshy ataweza kumfumania Harmonize na kujua kwamba anajithibitishia ni kweli Harmonize ana date na huyo mwanadada kutokea huko Italy, itakuwaje? Na je, ni kweli Harmonize atakubali kumwacha Poshy dodo lile dada alionona kama hivyo aweze kwenda? Mimi nadhani kwangu sio kweli. Basi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare.